Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine. Na leo napiga story na Naomi. Huyu ni model, amefanya kazi na wasanii mbalimbali of course na activities nyingine ambazo models wamekuwa wakizifanya. So leo nimemuita hapa tuweze kumfahamu kwa sababu ana vitu vingi ambavyo pengine anavifanya na kazi nzuri ambazo anazifanya kwenye video mbalimbali za wasanii. Ni vitu ambavyo vimenihamasisha kumtafuta na nikaona leo tupige story hapa tuweze kumfahamu. Point ya msingi ni ile ile, niambie unatazama interview hii ukiwa wapi? Tunafahamu SNS duniani kote tupo. So share hapo kwenye sehemu ya comments nchi unayotazama, lakini kama uko Tanzania mkoa pia sio mbaya ukaniambia. Kenya pia naona hiyo love, na tunaelewa kuna count kibao Kenya. So niambie unatazama ukiwa count ipi, au sio? Naomi ni aje?
Poa, niko fresh.
Uko fresh eh? Mzima kabisa. Dar es Salaam sasa hivi wanasema ni kama kuna kasizoni fulani kabaridi baridi hivi, joto limekata. Ama kwenu Mikocheni hali ikoje?
Lipo lakini mimi sioni kama hata kuna baridi kali.
Unaona joto kama bado lipo.
Yeah. Kawaida.
Hongera sana, nimefurahi kuwa na wewe leo hapa, and by the way, hongera kwa kazi yako ya mwisho uliofanya na Tunda, True Love.
Asante.
Umependelewa sana mle ndani.
Kwa nini?
Sinaona video yani wewe mwenyewe mwanzo mwisho umeonekana like mko wawili. Yani video haina mambo mengi, ni watu wawili tu.
Yeah, nafikiri ilikuwa idea yao.
Yeah.
Yeah.
Safi, tutakuja kuzungumza hayo baadaye kuhusiana na ngoma hizo ambazo umefanya. Kuna KIUNO pia RAY VANNY umeonekana pamoja na True Love ya Tunda.
Yeah.
Naomi, kwa mtu asiyekufahamu, Naomi ni nani?
Naomi ni msichana tu. Anaishi maisha yake, anaichase dreams zake.
Okay. Wewe ni Dream Chaser. Karibu kwenye club.
Yeah.
Welcome to the club. Dream Chasers. Aha.
Yeah. Huyo ndo Naomi.
Okay. Na vipi kuhusu masuala ya upande wa kuwa kama modo? Ama na maana na categorize kama modo wewe, sio?
Yes, yeah.
Maisha yao umeanza lini?
Maisha ya umodo. Mwaka huu tuseme.
Mwaka huu 2021.
Yes. Yes.
Kipi kilikuinspire ama kilikuvutia kuingia kwenye industry ya modeling?
Mara ya kwanza kuanza kufanya kazi za umodo nilikuwa nilianza kufeel comfortable, yani kuanza kuona, unajua ile katika kujitafuta, eh?
Yeah.
Alafu ukaona okay, labda hichi ndo kitu ambacho nitakuwa nifanye. Yes.
Na mara kwanza ilikuwa ni kazi gani umefanya?
Nilifanya tangazo la CRDB.
Okay. Oh.
Yeah. Okay, nikaona tu maybe hichi ndo kitu ambacho nitakuwa nifanye for life kila siku.
Yeah.
Yeah, kwa sababu it's fun, productive.
Okay.
Yeah, kila kitu.
Before hapo ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nachora.
Wewe ni mchoraji?
Yes.
Unaweza kumchora mtu nini?
Sorry watu, nachora mazingira, landscapes, nini, culture,
Au unachora vitu gani? Okay. Ni kitu ambacho umesomea ama ni talent?
talent.
Wow. Kuna picha zote zile ama michoro ambayo unayo? Next time maybe unaweza tukahitaji ukatuonyesha.
Yes. Kabisa.
Vitu gani sasa ambavyo umechora?
Wanyama, mazingira, sunsets, sunrises.
Okay.
Yeah.
Ni talent ambayo unayo wewe ama kwenye ukoo wenu pia kuna baadhi ya watu ambao wana hiyo talent?
My dad ni architecture.
Okay.
Anachora sana mijengo.
Yeah.
Maybe.
Yeah.
Labda.
Okay.
Yeah.
Kuna uwezekano umerithi huko.
Yeah.
Kwani mpo wangapi?
Watatu.
Wewe ni wangapi?
Wa mwisho.
Wa mwisho.
Yeah.
Wawili ni wa kike wa kiume.
Wa kike wote. Yeah.
Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Arusha.
Mchaga wewe.
Hapana. Lakini nimezaliwa.
Au ndo wale wa Iraq?
Yeah, my mom ni Muiraq.
Okay.
Yeah, my dad ni Msambaa wa Tanga.
Okay.
Yeah, lakini nimezaliwa Arusha na kukulia Arusha.
Okay. Nice. Dar es Salaam umehamia tu kwa ajili ya harakati zako, chase dreams zako ama kukimbizana na ndoto zako.
Yes. Yes.
Umekuja mwaka gani?
Mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa 8.
Kumbe una muda mrefu wewe.
Yeah, sina muda mrefu.
Na kilichokuleta ni masuala haya ya modeling.
Nilikuja, actually sijai kupanga kuhamia Dar maisha yangu yote.
Okay. Uh-huh.
Lakini nipo.
Wow.
Nilipitia, nilikuwa natoka Tanga, nilikuwa naenda Arusha, kipengele cha corona corona nini nini.
Yeah.
Sasa tunajua Arusha tena na uchoraji ndo yani ni kama yani biashara ilikuwa hamna.
Okay.
Nikaenda Tanga vacation, lakini nikaenda pia kwa dada yangu. Nimetoka Tanga, nimepitia Dar, nikakuta marafiki zangu wengi sana wamehamia Dar.
Wow.
Yeah, nimekaa Dar kama wiki 2-3, nikaanza kupata kazi. I was like, okay, ngoja nihamie.
Wow. Okay.
Yeah, ndo nikahamia.
Nice. Kazi ya uchoraji ilikuwa inakupa michongo kwa maana kwamba inakuingizia kipato na nini?
Yeah, ndo nilikuwa naishi kupitia hiyo kazi.
Oh, ulikuwa unauzia watu ama unafanyaje?
Yeah.
Hebu tunifahamishe hiyo.
Nilikuwa na tunachora, then tunaziweka Kwenye galleries tofauti tofauti, lakini pia tunapozionyesha wazungu wanakuja sana, wanakuja hapo tunapochorea sana, wananunua.
Okay. And of course Arusha ni mji wa kitalii sana. Okay.
Yes, kuna hiyo chimbo moja laitwa Temi Garden.
Teme. Okay. Hapo ndo uuzaji wa hiyo michoro inafanyika.
Hapo paka kesho, yani paka kesho ukifika pale unakuta wachoraji nini wamechill, wanachora, chakula cha Kiafrika kinauzwa.
Okay.
Yeah.
Na kwa mchoro mmoja labda unaweza ukauza shilingi ngapi ama inatofautiana gharama?
Inatofautiana, lakini bei ya chini sana kuanzia $150.
Okay, kama 300,000 na ushare fulani hivi.
Yeah, kama 300,000, yeah. Zikiwa kubwa kubwa ndo zinazidi bei.
Okay.
Yeah.
Kwa nini sasa umeiacha na kama ilikuwa inakupa hela nzuri? Ama bado unaendelea kufanya vyote?
Nachora bado.
Okay. Na kwa level ya elimu umeisha level gani?
Diploma tourism.
Diploma ya nini? Tourism. Bwana, kwa sababu ni Arusha basi ukapiga mautalii tu kwa.
No, mi napenda culture, utalii, napenda.
Okay. Okay.
Yeah.
Nice. Na sasa hivi baada ya kuja Dar ndo kama hivyo ukaanza kupata dili ya tangazo. Baada ya dili ya tangazo kuna michongo gani mingine ambayo ilianza kutokea kwenye upande wa modeling?
Matangazo. Sasa hivi kuna TVC nimefanya ya Coral Paint, mabango pia ya Coral Paint, tangazo la nywele, Darling,
Yeah. Okay. Yeah.
TVC ambazo kuna TVC ambazo hazijatoka, NMB.
Okay.
Kwa hiyo yeah, Mungu anabariki, Mungu anasaidia.
Yeah. Mambo sio kinyonge, mambo yanaenda taratibu.
Mambo yanaenda, yes.
Okay. Familia ilichukuliaje maamuzi yako ya kuamua kukaa Dar kwa sababu unasema hukupanga kuishi Dar? Ama wamekupa hiyo freedom ama uhuru?
I think my family ainaga wananiamini sana.
Okay.
Kwa sababu nimewahi kuenda nikaishi Nairobi for 3 years, nikarudi.
Nairobi ulikaa, okay, ulienda kufanya nini?
Nilienda kuhustle.
Ah.
Yeah.
Kwa ni mwanaharakati, ushafanya harakati nyingi sana.
Yeah.
Ulikuwa unafanya kazi gani Kenya?
Nilikuwa nafanya kazi petrol station. Nimefanya kazi petrol station.
Okay.
Nimefanya kazi kwenye kampuni moja inaitwa Magic Color. Yenyewe ina import vitu na kuexport.
Okay.
Yeah.
Na umekaa kwa muda gani Kenya?
Miaka 3 na labda ile miezi mitatu mitatu kama miaka 4.
Okay.
Yeah.
So wewe ni hustler, sio kinyonge, anasema unapambana sana au sio bwana? Kwa hiyo inawezekana pia tukakuona Dar baada ya mwaka ujao, maybe miaka inayokuja tukakuona sehemu nyingine.
Mkaniona, yeah, mkaniona New York.
Yeah. Yeah, as long as kuna opportunities ya kutengeneza hela basi.
It depends. Yeah, mi nafata opportunities.
Yeah, so Mchaga lakini na damu ya Kichaga. Umeingiza shilingi ngapi? Ndo maswali ya watoto wa Kichaga. Anyway. So, ndo hivyo matangazo yamekuja hapo. Baada ya matangazo tukaanza kukuona kwenye videos, unafanya video.
Yeah.
Ulijipataje unafanya hizi kazi? Kwanza tuanzie kwenye video ya kwanza ya RayVanny Kiuno.
Kwanza RayVanny ile sio video ya kwanza.
Ah, kuna video nyingine umefanya kabla ya hapo?
Nilivyokuwa Arusha long time kama miaka 2 3 imepita.
Ah.
Bahati Kenya alikuwa anamhitaji.
Ah, okay. Bahati.
Mimi nilikuwa najuana na director, alikuwa anatokea huku kwanza.
Okay.
Da. Nilikuwa najuana na director na kulikuwa kunahitajika mdada ambaye ata act. Unajua ile ku act katikati ya wimbo, kama nilikuwa masikini nikaja nikawa tajiri.
Yeah.
Director akasema sasa alikuwa anahitajika mdada mrefu nini nini mzuri mzuri nini. Akanicheki, nikasema why not? Nikafanyaga ile video. Ni mpaka kesho ipo.
Okay.
Yeah.
Unakumbuka jina la wimbo?
Yeah, inaitwa The Rock of My Life ya Bahati.
Ah, okay. Okay. Kwa ile ndio ilikuwa video yako ya kwanza.
Yes.
Baada ya hapo ukafanya video nyingine ipi?
Nilifanya kama kwenye hii remix ya Idris Sultan. Walirudia wimbo fulani wa Masihara.
Ah, ule na anaitwa nani?
Ile kaka ya.
Ah, Motro the Future, si ndio?
Yes, yeah.
Yeah. Okay, ulionekana mle pia.
Onekana.
Okay, baada ya hapo ndio ikaja Kiuno ama kuna nyingine zilitokea katikati?
Kiuno.
Kiuno ilikuwaje mpaka ukapata nafasi? Kwa sababu of course kuna models wengi wameonekana mle ndani.
Yes. Niliitwa na Noel. Yeah, nikaona why not, kwa sababu RayVanny ni msanii mkubwa, afu wimbo wenyewe alikuwa anaupenda.
Yeah.
Uzuri nyimbo zote ambazo nimewahi kutokea ni nyimbo nzuri, alafu unakuta labda nilikuwa nazisikiliza before, nilikuwa nazipenda before, kwa hiyo nikiitwa inakuwa kuna ule urahisi wa kusema okay, kwa sababu hii na ile album ya Sound from Africa.
Yeah.
Nilikuwa naisikiliza inajirudia inajirudia mpaka nalala.
Kwa hiyo umefanya lakini sio kama kazi, ile wewe ni fan, ulikuwa ni shabiki tayari.
Kwa hiyo ilikuwa, yeah, nilikuwa shabiki lakini nilifanya kama kazi.
Okay. Anasema ni kazi lakini tayari kazi imekukuta wakati ushafika kwenye level hiyo ya ushabiki.
Yes.
Okay. Nice. Kiuno ikafanyika, ilikuwaje kwanza? Tupe experience ya kushoot Kiuno. Kama unavyosema RayVanny ni msanii mkubwa na tunaelewa models wengi na nini wameonekana kwenye ile video. Ilikuwaje experience ya kufanya hii kazi?
Ilikuwa ni new experience to me kwa sababu sikuwa nimewahi kufanya kama video queen.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni bandika bandua, njoo, vua nguo, valisha zingine, rudi, action, cut, fanya hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah, harakati, alafu ilikuwa ni kuanzia asubuhi mpaka saa 10 usiku.
Hamjapumzika. I mean, mnachukua break lakini mko location tu.
Sitasahau. Tupo location, sio tu tupo location, kila mtu anashughulika.
Yeah. Okay.
Wengine wanatengeneza stage, wengine wanashoot, wengine wanafanya hivi, wengine wanavalishwa, wanafanywa makeup tena, hivyo.
Okay.
Ilikuwa ni siku busy mpaka usiku, yani kulikuwa kuna pale kulikuwa kuna scene za club. Tulikuwepo kwenye hiyo club yani usiku mzima.
Ni mtu ambaye umezoea club ama ni experience mpya kwako? Unaenda sana club?
Siendi sana club.
Okay.
Yeah.
Nice. Hauna muda mrefu sana, lakini tayari connections zimekuwa ni nyingi kama unavyosema hapa da una muda mrefu.
Yeah.
Zimekuwaje zinatokea tokea tu hizi ama mashavu yao unayapataje?
Nafikiri ukiwa tu mchacharikaji, ukiwa hustler, there's a way out. There's always a way out.
Okay. Okay.
Yeah.
Nice. Baada ya hapo umekuja kufanya True Love ya Tunda. Ama kuna video nyingine katikati ulifanya baada ya Kiuno?
Yes. Hapana.
Video moja ya kali sana, clean, kama umeitazama True Love ya kwa Tunda. Kama hujaitazama nenda kaiangalie, msupport Tunda, lakini pia utamuona Naomi humo ndani. Na ni video ambayo wamejipendelea sana, wameonekana wao wawili tu, au sio? Tunda ni kama aliamua kuifanya video iwe maybe na tofauti fulani kwa sababu video nzima ni watu wawili pekee ambao wameonekana. Ni wimbo wa mapenzi, so hata video nayo pia Naomi ameact kama girlfriend ama mpenzi wa Tunda humo ndani. Experience kama hii ilikuwaje? Na uniambie utofauti wa kufanya kazi mkiwa models wengi kwenye video moja na kufanya kazi ukiwa model peke yako kwenye video moja.
Okay, I think hii hapa ya Tunda ilikuwa, it was fun.
Yeah.
Tumeshoot siku mbili kwa kurelax. Unajua ile sio unachoka, yani unajua ile unasimama mpaka unachoka. Ile tumeshoot, unaona pale kwa kuna scenes za nyama choma pale, anachoma nyama, tumekula nyama, tumeshoot beach, sunset nzima tumeishinda tukienga.
Yeah. Yeah.
It was nice.
Beach gani ile?
Kigamboni.
Ah, Kigamboni.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nyingine nzuri pia.
Yani ilikuwa experience nyingine nzuri, sikuwa pressured kabisa.
Okay.
Afu pia walikuwa mameneja wake watu wazuri sana. So yeah.
Nice. Na tofauti ya kufanya kazi models wengi na kufanya kazi kama ambavyo umefanya, kwa sababu nasema hivyo kwenye Kiuno umeonekana hauko peke yako, kuna wadada wengine pia, lakini kwenye ngoma ya Tunda umeonekana mwenyewe tu. Kuna mtu niliongea naye siku moja akasema, unajua hapo ni kama unapata nafasi ya kuonekana mwenyewe na nini, unaelewa, tofauti na mkiwa wengi. Kwako wewe unazionaje hizo?
Mi naona tu kama utofauti wake ni heka heka zinapungua kwenye shooting.
Okay.
Mambo yanakuwa sio mengi, ninayefanyiwa makeup ni mimi tu, Tunda anaguswa guswa tu kidogo.
Okay.
Kwa hiyo unakuta hakuna yani ile, unajua ukishakuwa na watu wengi tena wadada, kuna ile kujivuta, kuna ile hivi au wanapiga kelele hivi.
Yeah.
Kwa hiyo uzuri ni kulikuwa hamna heka heka nyingi, lakini pia advantage nyingine ni kwamba unaonekana, unapata nafasi ya kuonekana sana.
Okay.
Kwa sababu pale mtu akiangalia ile video lazima atasema huyu msichana ni nani, kwa sababu si atakuona sana, atakuona mwanzo wa video mpaka mwisho wa video.
Tunda, Yeah.
Yeah.
And of course kwenye ile video nadhani ndio umepata nafasi zaidi kubwa sana.
Yeah.
Tunda ni mtu wa namna gani kwa mazingira ambayo mmekutana, location na nini kikazi?
Tunda ni mtu mzuri, ni mtu anayejiheshimu, I can say that, mstaarabu.
Yeah. Nice.
Actually timu yake yote wastaarabu sana.
Okay. Okay. Kuna scene ambazo zimewahi kukupa changamoto katika video zote ambazo umefanya?
Hapana.
Kuna moja nimeona kama mlikuwa mnataka kukiss pale kwenye nini ya Tunda, afu kiss fulani ikapigwa mkato.
Ni action cut inaitwa.
Eh?
Hiyo inaitwa action cut.
Ulikuwa unahofia kufanya vile?
Hapana.
Okay.
Mi sina uoga.
Nice.
I think ndio maana nikakwambia naona kama kabisa this is my thing.
Yeah.
Kwa sababu I'm really comfortable.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi utaratibu wako, mtu akikuhitaji kwenye video labda, Una utaratibu gani? Ama kuna charges gani ama vitu gani ambavyo nitakiwa jiandae ili kumpata Naomi kwenye video?
Niko under management.
Ah, okay.
Inaitwa Muse Management.
Inaitwaje? Okay.
Ina manage models. Kwa hiyo niko under management. Hata kina Tunda watu walipitia, walikuja ofisini mara ya kwanza hivyo, wakaja tena, yeah, mpaka wakanipata.
Ah, okay. Okay.
So
Kwa kumbe hii management ndio imekuwa inakusaidia kupata michongo yote, naweza kusema. Ama umeanza nao kufanya kazi lini?
sio muda mrefu sana, lakini pia inachangia sana.
Okay.
Yeah, kwa sababu ni ndo mameneja sasa, ndo wanatafuta michongo, lakini pia wakikutafutia wewe unatafutia opportunity, lakini wewe ndo unatakiwa uonyeshe uwezo kwamba ninaweza kufanya hichi kitu.
Yeah. Yeah.
Yeah, unaweza ikatokea tangazo, unapita mchujo kwa sababu models ni wengi.
Yeah.
Yeah, mkienda wanahitajika model watano, models watano. Mkienda pale mko labda 20.
Mnafanya audition kwanza.
Yeah, audition, lakini ya mule mule kwenye management, kwenye kampuni, yes.
Ah, kwenye kampuni. Okay.
Yeah, kwa hiyo ni uchochorikaji wako kuonyesha kwamba ninaweza kufanya, nina uwezo, lakini pia na wenyewe wanasaidia sana.
Okay, na mko models wangapi kwenye kampuni yenu? Ama ufahamu hiyo?
I can't. Ni wengi sana.
Wengi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Safi. Nje na maisha haya yote ya kazi na nini, Naomi ni mtu wa namna gani?
Naomi ni msichana tu anayependa kuishi maisha yake. Yeah, anapenda sana kuchill mwenyewe mwenyewe muda mwingi na marafiki zangu mmoja mmoja.
Okay.
Sinaga cycle yangu ya watu ni ndogo sana. Da.
Hauna washikaji wengi.
Sina washikaji wengi.
Okay.
Okay, hata Arusha sikuwa na washikaji wengi. Kwa I think huyo ndo mimi. Siwezi yani eka eka.
Kuna wasichana ambao kampani yao inakuwa ni watoto wa kiume sana na kuna wengine watoto wa kike sana. Kwako wewe umekaa upande gani?
Mwanzoni ningekujibu yani mimi company ya wadada siwezi.
Masela sana.
Yeah, usela ulikuwa mwingi sana.
Okay.
Sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana. Sasa sijui nikwambieje ili unielewe. Kuna najuana na watu wengi lakini sina marafiki.
Okay.
Yaani kuna watu najua kabisa tukikaa tunapiga story, tunacheka hivi, tukikutana, tunaenda tunafanya kazi pamoja nini. Hao ni macolleague.
Okay.
Tukitoka sehemu za kazi au sehemu tulipokutania, we are not, yeah, kila mtu ana mishemishe zake.
Kila mtu ana mishemishe zake.
Naweza nikakaa nyumbani tu mwenyewe hivyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi
Before ulikuwa na hivyo masela kidogo, mnaweza mkahang na nini.
mi mwanzo ilikuwa siwezi kuhang na wadada. Uarusha ulikuwa mwingi sana.
Uchuga ulikuwa uchuga umekukolea sana.
Sasa hivi I can hang na mtu yoyote ambaye ni smart.
Aha. Okay.
Ambaye tuna aim kitu kimoja. Yeah.
Okay. Hivi kwa nini na uniambie lifestyle ya Chuga ikoje? Kwa sababu mtu akishasikia mdada akatoka Arusha au mtoto wa kike anatokea Arusha, kuna ile mentality ambayo inakuwepo. Cha kwanza atakuwa na itikadi kama unavyosema, marafiki zake wengi wanakuwa labda ni wana, ni masela, wanaume na nini. Hiyo ni lifestyle tu ama ni kwa nini pengine mnajikuta mpo katika maisha hayo?
Kukishakuwa na wadada wengi, labda tuseme wadada kuanzia watatu na kuendelea, kuna lazima tu kuna umbea umbea.
Okay.
Yaani mambo yanakuwa mengi. Wadada tuna mambo mengi sana. Kisha tukusanya wengi kwenye chumba kimoja, utakuta wanagombana, utakuta wanafanyaje hivyo. Kwa hiyo na kiarusha Arusha watu wengi ni mahasla.
Okay.
Yeah? Kwa hiyo ile kutokupoteza muda kupiga umbea, bora tu niwe na washikaji nini nini, tunaongelea kazi, tunaongelea michongo basi.
Na kwa kwako unaona bora ipi? Kuwa na wana wengi wa kiume ama marafiki wa kike?
Dunia inabadilika sana. Sasa hivi kuna wasichana unakaa naye unaongea naye kabisa biashara, mnapiga story.
Wana madini wengi.
Ya wadada pia tumeanza kubadilika, tumekuwa smart siku hizi. Kwa hiyo yeah, unaweza ukapata rafiki msichana lakini msipige umbea, mkaongea vitu productive.
Okay. Okay.
Yeah.
Kitu gani unapenda kufanya kama burudani, kujiburudisha mwenyewe?
Kuchora.
Ndo burudani yako.
Kulala.
Kulala pia. Music, movies,
Yeah, nasikiza sana muziki. Yeah, naangalia movies sana, series.
kula. Kuna wengine wanasema mimi napenda kula.
Sinaga appetite.
Chakula gani unapenda?
Napataga sana, sina hata favorite food.
Ah, ni mtu ambaye misosi sio sana.
Mimi nakula ili nisife.
Unakula ili uishi.
Nakula ili ni survive.
Okay. Nice. Na kifamilia umelelewaje? Yaani umekulia katika malezi gani? Okay, na kifamilia Naomi umekulia katika malezi ya namna gani?
Nimekulia katika familia ya kidini sana.
Okay.
Lakini familia ndogo wale wa mama ambao hawataki ujinga.
Yeah.
Na mzee mkali.
Ushachezea sana.
Yani nimekulia kwenye familia, yani unajua geti kali.
Yeah.
Geti kali haimaanishi kwamba kuna geti, yani ni ile yani unatoka unaenda wapi? Kufanyaje huyu rafiki yako aje?
Okay.
Yeah, ndo yani huwezi ukatoka tu, labda uende, kulikuwa kuna route tatu: shule,
Uwezo ukatoka tu bila sababu za msingi. Okay.
tuition, church.
Oh.
Basi. Sijui kwenda kutembea, afu unarudi saa 1.
Yeah.
Ilikuwa sio kwetu, mpaka ninatoka nyumbani kwetu.
Okay. Na sasa hivi umeingia kwenye maisha ambayo uko free, unarudi nyumbani muda unaotaka na nini. Ilikuwa na challenge ama unajisikiaje kuishi lifestyle namna hii?
Na ikawa na challenge yoyote, mimi naona tu ni sawa. Na wala sioni kama eti nimeachiwa sana, maana maisha yenyewe ninayoishi ni ya ndani.
Yeah.
Yani kutoka toka sijui leo kidimbwi kesho wapi. Kwa hiyo mimi ni yule yule tu.
Okay.
Yeah, kuna unajua foundation.
Yeah.
Kuna foundation ukijengewa
Ikiwa iko vizuri basi.
itabaki tu hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Nice. Bwana anaitwa Naomi. Ni modo kama nilivyokueleza, ameshafanya kazi kadhaa na wasanii kama RayVanny, Tunda, kina Idris Sultani, na tunaamini kuna zingine nyingi sana zitakuja. Kuna videos ambazo ameshafanya hazijatoka bado?
Hapana.
Okay. Nice. Nategemea kuona kwenye video nyingine kali sana kwa sababu pia unaua sana, naangalia unyama wako kwenye kazi zako unazozifanya, it's crazy, au sio? Chukua time yako kwenda kutazama ngoma ambayo ni mpya latest aliyoifanya ambayo ameshiriki kama model, ngoma ya Tunda inaitwa True Love.
Yeah.
Maybe unaweza ukaona zaidi unyama wake huko, lakini pia ushakwambia ameonekana kwenye matangazo mengine na nini. Kama una tangazo na deal yoyote, wasiliana na management yake basi uweze kumpa mchongo. Instagram unatumia jina gani?
Natumia Naomi Amashi.
Naomi Amash. Amash ya Kiswahili kabisa.
Amarsh inakuwa na R katikati.
Amash. Okay.
Yeah.
Nice. Uko Snapchat, Twitter, TikTok kama wapi? Sehemu nyingine.
Naomi Amashi Instagram, Naomi Amashi, Naomi Amashi Instagram, Marsh Naomi TikTok.
Okay.
And yeah, situmii Facebook, Twitter, Snapchat.
Facebook kwa nini? Mimi mwenyewe sipendi kutumia Facebook, kuna sababu zangu. Wewe una sababu gani?
Yeah, naona kama ni old school sana.
Of course. Facebook umekaa ni mtandao fulani, ni mtandao mkubwa, lakini namna ambavyo watu sasa hivi wameuvamia umekuwa tena hauko safe. Unajua unaweza ukachat na mtu Facebook, unajua anachat naye yeye kumbe sio. Mtu kaweka picha za modo si kutoka labda Botswana huko ama wapi wapi. Of course nakutana na hizo kesi za watu wametapeliwa sana Facebook, sio Instagram wala Twitter, au sio? Anyway, Naomi nashukuru sana kwa kuwa na mimi leo hapa, na wish you all the best kwenye kazi zako zingine ambazo zinakuja.
Thank you.
Naamini mashavu pia atafunguka kwa sababu yeah, Team Dream Chasers, welcome to the club.
Yeah.
See you guys next time. Mimi naitwa Chris Favors.